Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Ebana, mambo ni vipi? Mambo ni aje, mdau wangu Hot Chamber? Nazidi kukushukuru kwa kuzidi kuonesha support yako kwetu kutokana na ukaribu wako zaidi kwenye hiyo Chamber channel yako pendwa kabisa. Kwa vile unavyo comment na kulike, basi tunajisikia burudani kabisa, tunaona kabisa uwepo wako kwetu, tunaona kabisa upendo wako jinsi ulivyo kwetu, unajua. Lakini ukaribisha kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber TV na kuletea Hot News kila siku kwa masaa tofauti tofauti, ikiwa ni wakati mwingine tena, basi inakukaribisha kwenye channel yako hii pendwa kabisa ya Hot Chamber, ikiwa lengo ni kuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayotrend kwenye mitandao ya kijamii, yanayotokea kwenye nchi yetu, yani I mean current issues, hata yale matukio mengine ambayo hauyafahamu, basi kazi yetu ni kusogeza kwa karibu zaidi zile habari zote kuhusiana na mastaa wetu na watu maarufu zaidi wa ndani na hata nje ya nchi pia. Ikiwa muda huu bana na dakika hii nimekusogezea story kuhusiana na Mama Dangote. Unajua bana, Mama Dangote siku hizi anazungumziwa sana huyu bibi yani, unajua kutokana na umaarufu alokuwa nao, na umaarufu haujaja tu kwa hivi hivi, ni kwamba ni kutokana na mtoto wake Diamond Platnumz. Diamond bana, ninachompendea ni kwamba hajaweza kuificha familia yake, hasa mama. Anampenda sana mama yake. Aliweza kumtambulisha hadharani kwamba huyu ni mama yangu. Sasa na mama naye kutokana na vile hana mtoto hivi, Diamond Platnumz naye akaja juu juu akawa famous. Kama unavyojua sasa hivi yupo kwenye ndoa, alishaolewaga mwaka kama 2017, yani aliolewa tena na uzee wake, si kweli uzee mwisho chalinzi, alishaolewa tena ehe, huyu bana. Na mpaka juzi kati hapa kuna picha zilikuwa zina kuna habari ilikuwa ina trend kwenye mitandao ya kijamii kwamba alionekana yuko swimming na swimming wear na huyo mume wake anayefahamika kwa jina la Shamte au Mr. Rolly. Unajua, so mambo yakawa hivyo bana, kwenye swimming wanakimbizana, wafanya mahaba, yani kama vijana vijana bado damu zinachemka, kumbe ni wazee. Jamani jamani, kupendwa raha, kupendana raha, unajua. So mambo ndivyo yalivyokuwa kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo issue ikatrend sana, ikatrend sana. Watu wakaizungumzia sana hadi Esma Platnumz ambaye ni mwanaye akasema anaona kama kawa hivyo fulani hivi anatamani aenda akawaharibie kutokana na kwamba unajua Esma sijui sasa hivi anatokana naye tangu alivyoachana na yule Titimani mpaka sasa hivi sijaona. Sasa ndio maana sijui anasikia wivu, lakini ni vipi hatujui. Lakini bana, wazee wale wanapendana ile mbaya, lakini wengi wao wakawa wanasema kipindi kile alivyokuwa wanaoana kwamba oh, huenda bana huyo mwanaume kamfuatia pesa tu, kwa sababu mwanaume anaonekana kibenteni kwamba yule baba bado ni mdogo, ila mama age kama imeenda. Sasa sielewi hapo, siwezi nikasema kwamba ni kweli au la, ni maneno ya watu. But anyway, ngoja nihame huko nikusogeze kidogo kwenye story ambayo nimeplani au nimeona nikuletee leo bana, ili uweze kusikiliza kilichojiri kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Mama Dangote. Bi Sandra, huyu mama yake Diamond Platnumz, mama yake Esma Platnumz, mama yake Rom Johnson na mama yake Queen Darling, unajua eh? So yani issue iko hivi kwenye mitandao ya kijamii huko bana. Kwenye Instagram page yake huyu Bi Sandra ameposti picha fulani hivi ikiwa kama alikuwa anaongea, ilikuwa ni kama video call hivi, alikuwa anaongea na wajukuu zake huko South Africa waliopo huko South Africa, ambaye ni Tiffah na Nillan. Kama unavyofahamu kama Diamond ana watoto kule South Africa ambao alizaa na Zari the Boss Lady. So hao watoto bana huwa wanawasiliana sana na bibi yao, na Bi Sandra anawapenda sana wajukuu zake kutokana na kwamba aliishi nao kwa muda mrefu, aliwalea sana tangu anazaliwa, unajua, lakini ikatokea misunderstanding tu hapo kati wakavurugana, so mama akaamua kuchukua watoto wake vipi kuhamia huko, lakini tangu alivyohamia huko South Africa na watoto wake, tangu Zari kutengana na Diamond, bibi amekuwa akiwasiliana sana na familia hiyo kuliko anavyowasiliana na Diamond na familia hiyo. Sijawahi kuona mimi Diamond kaposti au kisirisiri akaposti kwamba oh, anaongea na video call na watoto wake au kaenda kule kuspend na watoto wake, ilikuwa ni muda sana. Lakini kipindi cha kati hivi sijawahi kuona mpaka watu wakawa wanasema oh, kwamba amepunguza upendo kwenda kwenye familia kule, hata matumizi pia hatoi, sijui nini na nini. Hata kipindi kile Zari the Boss Lady aliandika maneno kama hayo, yani kwamba yeye anatunza mwenye familia yake kwa mikono yake mwenyewe, kwa shughuli zake hivyo hivyo anajikwamua, mradi watoto wake wapate malezi bora, hategemei kwa mwanaume yoyote, hategemei kitu chochote kutoka kwa mtu. Kwa watu wakawa wanasema hapa huenda Diamond kaacha kabisa kutoa pesa za matumizi, kaacha kabisa kutoa matunzo kwa watoto wale, ndio maana Zari anaongea maneno kama haya. Unajua alichokuwa kidogo tu akaamua kutoa povu lake kwamba hategemei mtu, hategemei cha mtu, mpaka hapo alipo yeye ni yeye mwenyewe na mikono yake na vitu vyake vyote, kwa sababu Wake shule nzuri na kufanya vitu kama hivyo. So bana Bi Sandra bana, kwenye ile picha inaonekana kwamba unajua vile unavyoongea video call, pale juu kunakuwa na kapicha kako, lakini kule inakuwa na ile ambao wale watu ambao wanawapigia. So katika ile picha alikuwa akionekana Princess Tiffah, lakini vile vile na Prince Nillan, lakini kwa upande fulani vile alikuwa anaonekana kama Zari yuko pale kwa sababu mkono wake ulikuwa hivi kidogo. Sasa unajua bana, ikawa inaashiria kwamba kwenye mazungumzo yale Zari na yeye alikuwepo pale pale, unajua. Sasa ikawa imeleta sintofahamu kidogo kwamba je, Bi Sandra bado anaendeleza upendo kwa Zari kutokana na hakuna mwanamke ambaye alimkubali. Unajua Bi Sandra hakuna mwanamke ambaye alimkubali kama Zari, unajua. Sasa na kwenye caption yake akaandika bwana kanuna anataka simu ashike yeye. Sasa hapa aliyenuna sijui ni Prince Nillan, sijui ni Princess Tiffah. But anyway, so hawa watoto inaonekana kwamba walikuwa wanaongea na bibi yao kwenye simu. Sasa mmoja akajishaua kusogeza simu upande wake, mmoja wapo akanuna. Sasa kwa nini simu ushike wewe wakati bibi yetu ni wote? Unajua? So mambo kama hayo unajua kwa wajukuu wa watoto lazima yatokee. So mambo ndo ikawa hivyo bana, lakini ile picha pale pembeni ya Zari the Boss Lady imeleta question mark kwamba huenda Bi Sandra akawa bado ana mawasiliano tu mazuri na upendo mzuri tu kwa Zari the Boss Lady. Ndio maana hata akitaka kuongea nao basi bibi Bitu Kinawa au Bi Zarina Hassan hana ile kwamba ana jazba kwamba kwa nini uongee na watoto, kwa nini uongee na wajukuu zako, wewe si umeshaachana na mimi sijui vipi, lakini ana acha uhuru watoto waongee na bibi yao, lakini vile vile sio kwa chukueni simu bibi yenu anataka kuongea na nyinyi ile kikashfa kashfa, hapana. Ni kwamba na yeye yuko pembeni anaangalia na sikiliza bibi anaongea na nini na watoto wake. Na kwa mantiki hiyo ina maana hapa bibi huenda akawa na yeye huwa anaongea na Zari the Boss. Unajua hakuna mtu ambaye Bi Dangote alikuwa anamkubali, Mama Dangote alikuwa anamkubali sana kati ya wakwe zake zote wote kama nani, kama Zari the Boss Lady. Walikuwa wanaelewana sana, hapo isitoshe walikaa miaka mingi sana pamoja. So walikuwa wanachukuliana kwa madhaifu wote, walikuwa wanapendana, hata safari safari hivyo walikuwa wanaenda wote, hata picha tulikuwa tunaona. Ni tofauti na hizi kapo nyingine zilizopita kama sijui Kimnana, sio Official au sema Mobetto ndo kabisa, we Masepetu sijui nani. Unajua, lakini Zari alikuwa anaonekana yupo karibu sana, yani karibu sana na huyu Bi Sandra au Mama Dangote. So sijui kama kuna kitu kinaendelea baina yao, ni kama upendo bado upo, ni vipi? Kutokana na picha hii imeleta question mark zaidi kwamba Zari na yeye yuko pale pembeni akisikiliza maongezi, na kutokana na hiyo ni kwamba huenda Bi Sandra yeye hana kinyongo chochote na Zari, mawasiliano yanaendelea kuendelea kama kawaida kutokana na yeye analea wajukuu zake vizuri au ni vipi. Na kwenye stori zao huwezi kujua, labda bibi anambembeleza yeye arudi huku, labda anatamani arudi kwa mtoto wake kwa sababu Tanasha hamuelewi hamuelewi elewi au ni vipi, hatuwezi kujua, lakini issue ndio iko hivyo bana. Picha ile ndio imeleta gumzo kwamba hapa huenda kuna kitu hapa, kwamba huenda hapa Bi Sandra bado ana upendo, bado anatamani Zari arudi kule, unajua huwezi jua, labda hapo na yeye aliongea naye kidogo, maana huwezi kuongea na watoto tu bila kuongea na mama kwamba vipi malezi anaendaje kwa watoto, wanaendeleaje na shule sijui. Sasa kama baba haongei na mama, hajui hali za watoto, nadhani bibi ataachaje kufanya kama hivyo? Na bibi anawapenda sana wajukuu zake, hapo amefanana nao hasa Tiffah kafanana sana na bibi yake. So yani issue ndo iko hivyo bana. Je, wewe ni nini mtazamo wako? Unahisi Bi Sandra bado ana mapenzi na Zari, kwamba anatamani Zari arudi kabisa kwa nani, kwa Diamond Platnumz au ni vipi? Lakini tunakumbuka kwamba kipindi cha kati hapo Zari aliulizwaga swali la kizushi kwamba je, Diamond akirudi sasa hivi akikuomba msamaha mrudiane, unaweza ukarudi? Alichojibu Zari ni kwamba unawezaje kuagiza chai baa? Hicho tu yani, kwamba unawezaje kuagiza chai baa? Yaani unaenda baa afu naomba chai, kuna chai pale. So yani kutokana na jibu hilo unaona kabisa huyu mzee, huyu bana, huyu hawezi akarudia matapeshi. Hawezi kabisa kurudi nyuma, na sasa hivi ndio yupo na King Bae wake huko. Ui, naona mambo ni moto moto. Sasa hivi ndio yuko kwenye mahusiano mengine leo anajiita King Bae, sijui ni kweli wanatoka, sijui ni kiki tu, lakini issue ndo kama hivyo. Na hata juzi pia kwenye juzi kati hapo kwenye Insta story yake Zari the Boss Lady alipost picha fulani hivi ikaonyesha kama kaletewa maua maua fulani hivi, akafika pale akaandika King Bae na caption fulani hivi ya kuonyesha kama kuna someone ambaye anamjali, sijui ni vitu gani, unajua. Ko issue ndo ikawa hivyo bana. Na leo hii Bi Sandra ameonekana akiongea na wajukuu zake Tiffah pamoja na Nillan, lakini kwa upande kidogo Zari na yeye alikuwepo. Sasa je, nini wewe maoni yako juu ya hili? Nini wewe comment yako?
You never know, say that I'm a snowman, I the function, I love in a lay down, in a cardboard box.
Nini mtazamo wako? Basi utaachia hapo maoni yako na like pia, na kama hujasubscribe basi fanya hivyo sasa ili uweze kupata habari zetu kwa undani zaidi.
Yes, you never snowman, I go in the top, so
Nikutakia wakati mwema.